Bwana, leo tupo Meja Isamuhyo huku Mbweni, wanakwambia nchi ya jiji ya Dar es Salaam, tumekuja kuchukua pointi tatu muhimu. Yaani namaanisha kwamba tuendelee kujikita kwenye msimamo wa ligi. Mpaka sasa nahisi wale tunaokimbizana kwenye mbio za ubingwa, Toto la Mudi lina na mzidi pointi moja mpaka sasa hivi. Ili kesho lisiweze kukaa pale juu, inatakiwa ngadu tungadu leo ni mkungute huyu wa Toto Masau Bwire aka JKT Tanzania, ili nimzidi mtoto wa Mudi pointi zangu 4, ili hata kama akishinda kesho niendelee bado kuwepo kule juu. Na hii mechi wanakuambia huu ni mzunguko wa pili, unaitwa lala unono. Ukizubaa utakuta mwana so wako. Na tunasema kila mechi kwetu tunacheza kama fainali, na Masau Bwire naye mwenyewe anahitaji pointi tatu muhimu. Ila kwa kikosi nilichokuwa nacho mimi kwa msimu huu 2024-25 kinaitwa Baba Mkanye Mwanao. Kwa hiyo Masau Bwire nimemsikia anasema anakuja na kipigo cha mzalendo, kwani yeye mwenyewe haogopi? Juzi kwenye mechi dhidi ya wale nani wale Ken Gold, nimecheza pasipokuwa na kocha na bado nimepata goli 6. Sasa kama nimepata goli 6, timu haina kocha kwenye benchi la ufundi alikuwa majukwani. Sasa leo kocha yupo kwenye benchi la ufundi, unafikiri nakuja kumkunguta ngapi? Yaani leo unaziona sita zile zile, tena naweza nikaongeza kileta dharau, naweza nikaongeza kwenye sita zikaa saba, na hiyo inawezekana kwa sababu nina kikosi bora na uongozi bora na kocha bora aka professional, kwa sababu nimemwangalia wakati yupo kwenye timu ile ya Singida Black Star, ni kocha makini sana, na GSM tangia waanze kuleta makocha hawajawahi kufanya umbambamba. Leo pointi tatu muhimu na goli kama zote. Yaani anataka kukaa kwenye msimamo wa ligi, labda aje anifunge mimi. Je, anaweza kwa timu ile mbovu? Na simzungumzii mwingine, Toto la Mudi ambaye hata yeye mwenyewe ukimwangalia bila marefari kutembeza zile mbeleko hana maajabu yoyote, lakini mimi nashinda kihalali kwa uwezo niliokuwa nao, kwa kikosi nilichokuwa nacho. Kwanza sisi tuna uongozi bora, lazima watu waelewe tuna kikosi bora, na ninavyosema na kikosi bora mpaka sasa hivi naongoza msimamo wa ligi. Acha aje Masau Bwire saa 10 mpaka saa 12 bado naendelea kutanua mbawa zangu tu kwenye msimamo wa ligi. Nimetoka pande za Majewe na mimi sijawahi kufeli. Kwenye mechi ya msimu uliopita mwaka majuzi tulikujaga hapa, uwanja ulijaga maji, mechi ikaahirishwa. Siku ya pili yake walipokuja mimi sikuja, mwisho wa siku tukatoka sare. Sasa leo wametutengeneza pichi, wametuletea majukwaa. Aha. Leo nakwenda kuondoka na kijana wangu ule Mzize mpaka sasa hivi ndo top scorer magoli. Naona leo nakwenda kuongeza akaunti nyingine ya magoli. Tunataka msimu wa 2024-25. Nataka mdogo wangu kutoka Iringa Clement Mzize, striker la kimataifa, nataka awe wanasema nini? Wanasema baada ya msimu wanasema top scorer anakwenda kunyanyua kiatu cha Golden Knife. Yaani bingwa Yanga, kombe la Golden Knife kwenye kiatu cha dhahabu, nataka ondoke nacho Clement Mzize. Nasema huku kwetu sisi, yani msimu huu unaweza ukashangaa akatoka hata Dube, yani kama wanne hivi. Yani sasa ukiangalia kwale kwenye idadi ya magoli, tunamuona Mzize ana 9, magoli ana 9. Tunamuona Chama naye sijui ana 5. Tunamuona Max Nzengeli ana 4 sijui ana 5. Unamuona Dube, yani unaona kwetu sisi kila mmoja ni mnyoaji. Yani mpaka sasa hivi beki mwenyewe Baka na goli 5. Huoni kama ni hatari hilo? Kwa hiyo sasa acha kwanza ni mkande kwanza huyu Masau Bwire naye bwabwaja huyu ambaye anatembeaga na masimu mingi, lakini mimi najua leo hii Masau Bwire samechonga jana. Sasa I'm coming wanaume leo tena tumekuja hapa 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 kwake. Unajua la kumkanda mtu akiwa nyumbani kwake inaleta la, kwa sababu anakuwa hana cha kujitetea. Na mkanda huyu, na mkanda mwenye nyumba wangu siku Ijumaa nani KMC, na mkanda Black Star, na kwenda namfuata Mashujaa, nikitoka namfuata yule nani Pamba, nikirudi tarehe 8 Toto la Mudi no boboja kwa msimamo wa ligi. Nitakachomfanya, acha kwanza nimgaragaze nichukue pointi 3 kwanza. Na leo wananchi wote naomba ambao wapo karibu karibu na hapa wanasema mbili. Hizo mbili chache, yani natakiwa weka 5. Yani kwenye mbili tushatoka, kwenye moja tushatoka, kwenye tatu tushatoka, kwenye nne tushatoka, kwenye tano tushatoka, sasa hivi tupo kwenye 6. Huyu Masau Bwire ataionja joto ya jiwe kaka. Nakwambia hivi, leo tuko Mbweni, uwanja huu ambao ni wa kisasa, wametuboreshea uwanja. Baba usiombe kwenye pichi Yanga ukampeleka kwenye uwanja ambao una pichi nzuri. Eh bwana, utaomba post siku hiyo. Eh bwana, leo Masau Bwire ataonja joto ya jiwe. Unaona eh? Na mpaka nimewanyang'anya silaha. Nimekwambia hivi, leo Yanga dhidi ya JKT ama JKT dhidi ya Yanga, akiwa yeye mwenyeji labda amekuja kuchukua mapato ya mlangoni, lakini sio pointi 3. Hapa tunagawana majukumu. Mimi nachukua pointi 3 za kwenye pichi, Masau Bwire anachukua mapato ya mlangoni. Hakika tumemvamia kijeshi. Yaani ukisikia kwamba JKT kazi yake ni kulinda mipaka ya wananchi. Na sasa hivi tupo kwenye msimamo wa ligi, wao ndio wanataka tulinde na wanatulinda kweli kweli ili mtoto wa muda asitufike. Nani kama hakuna, na ndio maana unajina hapa tunazidi kupepea.
Mimi nikushukuru, tukutane baada ya dakika.
Baba, tukutane baadaye, yani baada ya mpira kuisha tutakuta namna hii. Eh bwana, Chasambi mlete Chasambi.